Msikilizaji wangu wa Light Simulizi, ni kukaribisha katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu hii ya Addicted to Me. Tuangalie, je, Swaumu atatoka salama kweli katika chumba cha upasuaji ama itakuwaje? Naitwa Trishi, karibu sana. Baada ya upasuaji huo mdogo wa dharura, wauguzi walimtoa Swaumu wakiwa wanatokwa jasho la hofu na jitihada. Mtoto alikuwa ametulia, pumzi zake zikiwa bora zaidi kuliko mwanzo. Alipata kitanda maalum cha kupumzika, huku mashine mbili zikifuatilia hali yake. Hadija alilia kwa faraja, machozi ya shukrani yakimtiririka kama mvua ya taratibu. Lakini wakati Hadija akibaki nje akimwangalia binti yake kupitia kioo, daktari alimfuata Omari kwa ishara ya kumuita pembeni. Waliingia kwenye chumba kidogo cha daktari, milango ikajifunga kimya. Daktari alisafisha koo lake kisha akazungumza kwa sauti ya kitaalamu lakini yenye uzito mkubwa. Kuna jambo muhimu sana kuhusu mtoto. Tulipomkagua tumeona anakabiliwa na tatizo sugu la mzio wa damu. Ikiwa hatapata matibabu sahihi haraka, viungo vyake hasa mapafu na figo vinaweza kuanza kushindwa kufanya kazi ndani ya siku chache. Omari alishusha pumzi nzito, uso wake ukawa mzito kama mawingu mazito kabla ya mvua. Daktari, tafadhali, ikiwezekana anzeni matibabu yake leo sasa hivi. Daktari alitetemeka kidogo akimkazia macho. Bwana Omari, siwezi kuendelea kabla hatujapata ufanano wa damu. Lazima tupate mtu ambaye damu yake inalingana na mtoto. Bila hivyo. Kabla daktari hajamaliza sentensi yake, Omari alikatisha kwa sauti ya moja kwa moja bila kupepesa macho. Mimi ndiye baba halisi wa mtoto. Daktari alishtuka kimya kwa sekunde kadhaa. Baba wa Swaumu? Ndio, Omari akasema bila kutikisa sauti. Na nina uhakika damu zetu zinaendana. Nilipokuwa mtoto nilikuwa na shida kama hii. Baba yangu alinipa tiba maalumu. Sijawahi kusahau. Ninaamini kabisa kuwa naweza kumtibu kupitia damu yangu. Daktari hakupinga, alichukua faili lake na kumtizama Omari kwa makini. Sawa, basi lazima tupime mara moja. Vipimo vilichukuliwa haraka: damu, genetics, compatibility makers, yani vile vinasaba, kila kitu. Ilimchukua daktari dakika 20 kurudi na majibu. Aliporudi, macho yake yalikuwa na kitu cha tofauti, mchanganyiko wa mshangao na matumaini. Bwana Omari, matokeo yamethibitisha kila kitu. Damu zenu zinaendana kwa asilimia zote. Wewe ndiye mtu pekee unayeweza kumsaidia mtoto huyu kupona kabisa. Omari alifunga macho kwa sekunde kama mwanaume aliyepigwa na hisia nzito, lakini akazificha ili kuendelea kuwa imara. Tuanzishe matibabu mara moja. Wauguzi waliandaa kila kitu, chupa za damu, mishipa, mashine. Mchakato mzima ulianza. Baada ya muda, Omari aliondoka chumba cha matibabu akiwa amechoka, lakini macho yake yalikuwa na nuru mpya, yani nuru ya matumaini. Hadija alikuwa ameketi kwenye benchi nje ya chumba, mikono midogo ikikandamiza kifua chake kwa hofu. Aliposikia mlango ukifunguliwa, aliinuka kwa haraka. Omari, vipi? Wamekupa taarifa gani? Mtoto wangu ataishi? Omari alimsogelea polepole, akisimama mbele yake. Sauti yake ilikuwa tulivu lakini nzito, yenye ukaribu ambao kamwe hakuwahi kumwonyesha kabla. Tuendelee kumwombea, lakini kuna habari njema. Hadija alifungua macho sana, kama mtu anayetafuta pumzi kwenye maji. Habari njema gani? Omari akavuta pumzi akimtizama moja kwa moja machoni. Damu yangu na ya Swaumu zimeendana kwa asilimia kubwa. Vimelea vyangu na vyake vinaendana. Kwa hiyo nitamtibu kupitia damu yangu. Hadija alibaki kimya kwa sekunde 5, kisha akasema kwa mshangao uliochanganyika na uoga. Kivipi mmeendana? Inawezekanaje? Omari alitangulia mbele kwa hatua moja. Hadija, utanisamehe sana. Kuna mengi sana ya kuzungumza mimi na wewe. Mengi sana ambayo yamekuwa yakinifunga kwa muda mrefu. Hadija alishindwa kusema kitu. Omari akaendelea kwa sauti ya chini.
Sasa hivi tafadhali tuombe Mungu binti yetu apone. Hadija alishtuka, si kwa sauti ya Omari bali kwa maneno yenyewe, binti yetu. Omari, ulikuwa unasema nini? Binti yetu? Alijaribu kuuliza tena, lakini Omari alizingua kujibu kwa taratibu. Hadija, tafadhali, huu si muda wa mazungumzo hayo. Amani ya Swaumu ndio muhimu sasa. Kisha akageuka na kutembea taratibu kuelekea chumba alipopaswa kusubiri wito wa daktari. Hatua zake zilikuwa nzito kama mtu anayebeba siri nzito moyoni mwake. Hadija alibaki kusimama, moyo wake ukipiga kwa kasi. Binti yetu, kwani yeye ni baba halisi? Damu imeendana kivipi? Mawazo yalikuwa yakimwangukia kama radi, lakini hakutaka kuyashikilia. Kwa sasa alitakiwa kusubiri na kuomba kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi. Alijua hayuko peke yake tena. Hadija alikaa kimya kwenye benchi, mikono yake ikiwa imeungana kama mtu aliye kwenye ibada ya kuomba muujiza. Kila mara akili yake ilirudia kauli ya Omari, binti yetu. Maneno hayo yalikuwa yakigonga gonga kichwani bila kupungua kasi, lakini hakutaka kujipa majibu yote. Huo haukuwa muda wa kuchunguza maisha ya nyuma. Ilikuwa ni dakika za kumwombea mwanaye aokoke. Dakika zilisonga kama masaa. Kila mara muuguzi alipopita, moyo wake uliruka kwa hofu, kana kwamba huenda ni habari mbaya. Omari pia alikuwa nje ya chumba kingine, ameketi kimya akichaji mwili baada ya kutoa damu nyingi pamoja na uchovu. Macho yake hayakuacha kufuatilia mlango wa chumba cha matibabu ya Swaumu. Muuguzi mmoja alimkaribia Hadija kwa upole, akamwambia, mama utulie, mtoto wako anaendelea vizuri kwa sasa. Hadija alifuta machozi kwa haraka, akainama kwa shukrani. Asante, Mungu awalinde wote. Omari alimsogelea taratibu, akamuuliza, una nguvu? Umekula kitu? Hadija alitingisha kichwa, akamwambia, sina hamu mpaka nijue Swaumu yuko salama. Omari alitaka kumshika mkono lakini akajizuia. Alisimama pembeni yake tu kwa ukimya wa faraja. Baada ya takriban saa moja, daktari alitoka akiwa na jalada mkononi. Wote wawili walinyanyuka mara moja bila kuulizwa. Daktari, Omari aliuliza kwa sauti iliyokatika. Daktari alitabasamu kidogo, tabasamu la mtu aliyepigana na kifo na kushinda. Mtoto wenu ameonyesha mwitikio mzuri sana kwa matibabu ya awali. Hadija alishusha pumzi ya nguvu sana, mwili wake ukatetemeka kwa faraja. Atapona? Ndiyo, daktari alijibu. Siwezi kusema amepona kabisa, lakini tumemwokoa kutoka kwenye hatari kubwa. Tutahitaji matibabu ya kuendelea kwa siku kadhaa, lakini hali yake kwa sasa iko salama. Hadija alishindwa kujiweka sawa, akajikuta akimkumbatia daktari bila hata kujizuia. Asante, Mungu awape rehema. Omari alifumba macho kwa sekunde, akipumua kwa nguvu ili kupunguza msisimko uliompitia. Ilikuwa kama mzigo mkubwa umetoka mabegani mwake. Baada ya daktari kuondoka, Hadija alijikuta akisogea upande wa Omari bila hata kufikiria. Akamwambia, asante Omari, asante kwa kila kitu. Huwezi kujua nimepunguziwa mzigo kiasi gani leo. Sitoweza kulipa wema huo maishani mwangu, maisha yangu yote sitoweza. Omari akamwangalia kwa macho ya kina, macho ya mtu anajizuia kusema ukweli wote. Hadija, ningeweza kutoa uhai wangu kwa ajili ya Swaumu. Hilo unapaswa kulifahamu. Hadija alitetea macho yake, akatizama chini. Lakini bado sielewi kwa nini damu zenu zimeendana namna ile. Omari, mtu hawezi kufanana hivyo na mtoto wa mtu mwingine yani. Ukumbi ukawa kimya, ukimya mzito kiasi cha kusikia sauti za mashine za chumba cha wagonjwa. Omari akasogea taratibu zaidi, akapunguza umbali kama mtu anayefikia ukingoni mwa kufunguka. Hadija, niliwahi kuanza kukwambia, lakini hali ya Swaumu ilinibadilisha mawazo. Kuna ukweli mmoja ambao nimeubeba miaka mingi, ukweli ambao unahusiana na yeye, nami na mtoto wako. Hadija alimtizama kwa wasiwasi, moyo ukampiga kwa kasi isiyo ya kawaida. Ukweli gani? Omari akavuta pumzi ndefu, akafumba macho sekunde tatu.
Kisha akafungua macho yake na kusema kwa sauti ya chini, Hadija, Swaumu si mtoto wako peke yako, ni mtoto wangu pia. Hadija alishtuka kiasi cha kukosa pumzi. Omari, unasema nini wewe? Nina maana halisi kabisa ya unavyofikiria. Nilikuwa baba wa mtoto tangu mwanzo. Ndiyo maana damu zetu zimeendana. Ndiyo maana kila kitu kinaendana. Ndiyo maana nimekuwa nikimlinda kwa kila hatua, hata kabla hujalifahamu hili. Hadija alishindwa kusimama, akashika ukuta wa msaada. Lakini ilikuwaje? Kwa nini hukuniambia? Kwa nini hukusema mapema? Hata hivyo ni ajabu sana kama umenitambua ukakaa kimya. Sio rahisi kumwambia mtu. Ilipotokea nikapata ujauzito wa Swaumu. Omari akavuta pumzi tena, uso wake ukijaa majuto mazito. Kwa sababu siku zote nilijua siku moja ningepaswa kukueleza, lakini sikuweza kupata ujasiri. Na sasa hakuna tena cha kuficha. Imechukua miaka mingi kukupata. Hadija alibaki kimya, machozi yakianza kumpanda. Omari, hii si kawaida. Unahitaji kuniambia kila kitu, kila hatua, kila sababu, kila ukweli. Omari akamtizama akinyamaza kwa sekunde chache. Kisha akasema, ndiyo, nitakwambia yote. Lakini kwanza nikupeleke ukamwone Swaumu. Anatuhitaji sisi sote. Hadija alifuta machozi, akainuka taratibu na wakaenda pamoja kuelekea chumba cha mtoto. Kabla hawajafika kwenye chumba alicholazwa Swaumu, wakiwa wanapita kwenye korido ndefu yenye harufu ya dawa na sakafu inayong'aa, nesi mmoja wa kike alitokea upande wa kushoto akiwa kabeba tray ya vifaa vya vipimo. Mara tu alipomwona Omari, macho yake yalijaa hamu isiyofichika. Akajikuta akimwangalia kwa muda mrefu kupita kawaida, kama mtu anayepania jambo. Aliposogea karibu, mikono yao ikagongana kwa bahati mbaya. Hapo ndipo kila kitu kilipoharibika. Omari alishtuka ghafla, mwili wake ukashtuka kama mtu aliyepigwa na mshtuko wa umeme. Akaruka pembeni kwa haraka, akiondoa mkono wake kana kwamba ameguswa na kitu cha moto sana. Ule mshtuko ulimtoa kabisa kwenye mstari wa kutembea. Nesi alifadhaika, tray ikateleza mikononi mwake na kuanguka chini. Vifaa vilitawanyika sakafuni na kutoa kelele ndogo. Samahani, samahani sana, sikutegemea, alijitetea kwa sauti ya kigugumizi huku akikusanya vifaa vyake kwa uoga. Hadija alimgeukia Omari haraka, macho yake yakiwa yamejaa wasiwasi. Omari, una shida gani? Mbona unaogopa kama umechomwa na kitu? Omari hakujibu. Alijaribu kuficha mkono wake nyuma ya mgongo, lakini Hadija alikuwa mwepesi zaidi, akaushika kwa nguvu, akivuta mkono wake ili amuone vizuri. Hadija alishtuka ghafla. Subiri, huu uvimbe ni wa nini? Mkono wako umefanyaje hivi dakika moja tu baada ya kugusana na yule nesi? Ulikuwa umevimba haraka, ngozi ikabadilika rangi, mishipa ikajaa juu kama imechomwa na baridi kali. Omari akavuta pumzi ndefu, akitizama pembeni kama mtu anayejipanga kukiri jambo zito. Hadija alizungumza kwa sauti ndogo na nzito. Nilipokuwa mdogo, nilizaliwa na tatizo la mzio wa damu. Hadija akakunja macho, moyo ukianza kwenda kasi. Umezaliwa na mzio wa damu? Ndiyo, Omari alisema akitikisa kichwa. Na ikiwa kweli mimi ni baba wa Swaumu, basi ina maana amerithi tatizo hilo kutoka kwangu. Hadija alishindwa kusema, maana yake ilikuwa ni wazi mtoto wake alikuwa na mzizi wa tatizo la Omari. Omari akaendelea akiwa mwenye huzuni na kumbukumbu za mbali za maumivu. Nilizaliwa na mzio huu na ilibidi marehemu babangu Mr. Omkari anitibu kwa kutumia damu yake nilipokuwa bado mdogo sana. Nilipona, lakini nilipozidi kukua tatizo lingine lilianza kujitokeza ghafla tu. Hadija akasogea karibu akimsikiliza kwa makini. Tatizo gani? Omari akavuta pumzi kwa nguvu, akinyanyua macho yake kumwangalia moja kwa moja. Ni allergy kwa wanawake. Ukiondoa mama yangu au ndugu zangu wa damu, hakuna mwanamke yeyote anayeruhusiwa kunigusa.
Nikigusa mwili wangu hupata mshtuko, uvimbe na maumivu makali. Hadija alishindwa kuamini. Alitizama mkono wake ulioathirika kwa mguso mmoja tu. Omari aliangalia chini kwa huzuni. Nimeishi hivyo miaka mingi, sikuwahi kuwa na mwanamke. Hadi siku moja miaka 8 iliyopita katika klabu ya Balenciaga. Hadija alishusha pumzi ya kina. Hiyo miaka, mahali, mazingira vilianza kutengeneza picha kichwani mwake. Omari aliendelea, sauti ikiwa imejaa kumbukumbu nzito. Nilikuwa nimelewa sana, halafu ghafla akatokea msichana mdogo sana, labda miaka 17 au 18. Alikuwa amevaa maski, ilikuwa wazi alikuwa akikimbia watu fulani nyuma yake. Alinikimbilia, akanishika, akanibusu bila hata kuuliza chochote. Hadija alitikisa kichwa taratibu, macho yake yakianza kujazwa na machozi. Cha kushangaza, sikupata mzio, sikuvimba, sikutetemeka. Hakuna kitu kilitokea tofauti na ilivyo leo. Hadija akainua mkono wake akimuonesha Omari sehemu aliyogusana na nesi. Hii ndiyo maana, aliongea kwa sauti iliyovunjika, imefanya reaction kubwa kwa yule nesi, lakini sio kwangu mimi. Omari akamwangalia kwa upole. Ndiyo, kwa ukaribu ule, ukaribu ambao sijawahi kupata kwa mwanamke yeyote. Nilijikuta siwezi kuzuia hamu ya miaka mingi. Kama mwanaume, nikalala na huyo msichana. Hadija alifunika mdomo wake, machozi yakidondoka moja kwa moja. Historia yote ya Omari ilikuwa sawa na ile aliyoipitia. Kwa hiyo, Hadija akasema kwa sauti ya kutetemeka, usiku ule wa mvua, ule usiku niliokimbizwa, ilikuwa ni wewe? Omari akavuta tabasamu la maumivu akitingisa kichwa. Ndiyo, ilikuwa ni mimi. Hadija alivunja kilio kidogo akashinda kuamini. Lakini Omari, mimi nilikuwa nimekimbia, nilikuwa na matatizo makubwa, hukujua nilipotoka. Omari akaacha machozi yamdondoke bila kuyafuta. Ndiyo maana nakuuliza, kwa nini wewe msichana mdogo kama wewe uliweza kulala na mtu usiyemfahamu? Hadija alishusha uso wake, macho yake yakijaa maumivu ya kale. Omari, nilimkimbia babangu. Alikuwa anadaiwa kila kona ya makasino. Alitaka kuniuza kwa mzee mmoja wa kimo ili alipie deni lake. Usiku ule nilikimbia tu, nilikuwa peke yangu. Nilikuwa najificha na nikaangukia mikononi mwa mwanaume nisiyemjua. Baada ya hapo kwangu mimi ilikuwa ni ajali isiyosahaulika kabisa. Imagine, nilishia kupata ujauzito na bahati mbaya nikapatwa na ujauzito wa Swaumu. Niliishi nje, nikaenda mbali, hata sikurudi nyumbani. Nililea mimba yangu nikiwa na watu wasionifahamu. Nilifanya vibarua mpaka nikajifungua. Omari hakujizuia, alimvuta Hadija kwa nguvu katika kifua chake. Alimkumbatia taratibu kana kwamba anataka kuondoa maumivu yote aliyoyapitia. Inatosha sasa. Hadija, tumekutana tena. Niliishi nikutafuta kwa miaka yote hiyo. Nilijua wewe ndiye mwanamke pekee aliye salama kwa mwili wangu. Nisingeweza kuishi bila kukupata mke wangu. Hadija alilia mno, machozi yakitiririka bila kujizuia. Naomba unisamehe Omari. Sikujua mapema. Omari akaushika uso wake polepole. Akaambia, sina cha kukusamehe. Nilijua wewe ni wewe kwa sababu niligusana na wewe mara kadhaa na sikupata shida. Ndio maana nilikufahamu kuwa ni wewe. Wakiwa bado wamekumbatiana, nesi yule wa awali alirudi taratibu na kusimama mbele yao. Sauti yake ilikuwa ya upole, ya kujawa na heshima na haraka ndogo. Samahani tafadhali, daktari kasema muingie sasa kumwona mtoto wenu kabla muda haujaisha. Hadija na Omari walijikuta wakitizamana tena, machozi yakiwa bado hayajakauka, na bila kusema neno wakashikana mikono wakielekea kwa binti yao. Wote watatu, Hadija, Omari na yule nesi, waliingia wodini ambako Swaumu alikuwa amelala. Mashine zilitoa milio midogo midogo zikifuatilia hali ya mwili wake.
Hewa ya matumaini ikatawala anga ile ya hospitali, kila mmoja akitamani kwa moyo mmoja kwamba safari yao ya maumivu ilikuwa imefika mwisho. Hadija alisimama karibu na kitanda cha mwanaye, akamshika mkono taratibu, kana kwamba anaogopa kumuumiza. Akamwambia, mtoto wangu, Mungu akupigania upate ahueni, aliwaza moyoni, huku macho yakijaa doa la machozi. Omari akasimama upande wa pili wa kitanda, macho yake yakiwa yamejaa uzito ambao miaka haikuweza kufuta. Alimtazama Swaumu kwa jicho la baba ambaye hatimaye amefika kwenye jibu alilolitafuta miaka yote. Atakuwa salama, alijisemea kwa sauti ya chini kama anajifariji. Nesi yule akasema, mtoto anaonekana katulia, matokeo ya damu yamekaa vizuri, tuna matumaini makubwa sana. Kauli hiyo iliwafanya Omari na Hadija wabadilishane macho ya faraja. Kwa mara ya kwanza katika muda mrefu walijihisi kama familia ya ajabu ya siri, lakini yenye moyo mmoja. Baada ya muda mrefu kupita, nesi aliwaomba ruhusa. Sasa hivi hakuna cha kufanya zaidi ya kumsubiri. Angalieni, mkihitaji kitu niitwe. Walipobaki wawili, ukimya ulitulia, lakini haukuwa wa maumivu. Ulikuwa ukimya wa kutafakari, wa kuonja ukweli mpya uliowakutanisha. Baada ya muda kadhaa, Omari akamgeukia Hadija. Akamwambia, Hadija, nitakuacha hapa, usimame na mtoto. Nitarudi nyumbani nikamwone mama. Lazima nimueleze kila kitu. Hadija alikubali kimya kimya, hakutaka kumzuia. Akamwambia, sawa Omari, wewe nenda. Mama yako hakika anahitaji kujua kinachojiri. Omari akaegemea kitanda, akambusu Swaumu kwenye paji la uso kwa upole mkubwa usio na mazoea. Nitakuja asubuhi akiamka, nifahamishe mara moja. Sitochelewa, Hadija alijibu. Alipofika nyumbani kwao, alikuta mama yake Bi Omkari akiwa sebuleni, machozi yakimtoka kwa presha ya kusubiri taarifa. Omari mwanangu, umepata habari gani? Mtoto yuko vipi? Na ule mzio wake je? Mama, tulia kwanza. Omari alimsogelea kwa upole na kumshika mikono. Nina habari nyingi nzito, lakini njema. Bi Omkari aliinama kana kwamba miguu imemkatika. Nipe basi mtoto wangu, usinizidishie hofu. Omari akapumua kwa nguvu akimwambia kila kitu. Bi Omkari alishia pumzi ndefu kisha akainuka. Ghafla akamwambia, mimi lazima nimuone mjukuu wangu Omari. Nitakwenda hospitali sasa hivi. Mama, hapana. Omari alimzuia taratibu. Akaambia mpaka sasa bado hajarejesha fahamu. Madaktari wamesema bado anahitaji utulivu. Baki tu nyumbani usiku huo, kesho tutakwenda pamoja. Bi Omkari alikaa, macho yakiwa mekundu. Mungu wangu, kumbe mtoto huyu ni damu yetu kabisa. Nilikuwa najisikia kama roho inanipaa. Sawa mwanangu, kesho basi, lakini uniahidi kuwa atakuwa salama. Yuko salama mama. Omari akamkumbatia tena, salama sana tu. Usiku uliojaa ukimya mzito uliendelea kupita. Hadija alikaa pembeni ya kitanda cha mwanawe, kichwa kikiwa kimeegemea kitanda, macho yakiwa yametawaliwa na usingizi wa kuchoka. Mara ghafla, sauti nyembamba laini ikawasha ukimya. Mama! Hadija alishtuka, akainua uso haraka kana kwamba mtu amemwamsha kutoka usingizini. Swaumu, Swaumu, mtoto wangu. Alikimbilia kitandani na kumshika usoni. Swaumu akafumbua macho taratibu, akitizama kila upande kana kwamba yuko ndotoni. Mama, nipo salama sana, ila anasikia kizunguzungu. Hadija alicheka kwa machozi, akambusu kila upande wa uso. Ni kawaida mtoto wangu, umebadilishiwa damu kwenye mishipa yako, inahitaji muda sasa kukaa sawa. Swaumu akatabasamu kwa upole, macho yake yakiwa na nuru ya mtoto aliyerejea kutoka machungu ya maumivu. Mama, umewezaje? Umewezaje kupata pesa na mtu wa kunitibu mimi? Hadija akashika mkono wake kwa upendo. Akamwambia, ndiyo mwanangu, umetibiwa na mtu anayekupenda sana. Ameishi miaka mingi akitamani kujua uwepo wako. Swaumu akakunja uso akishangaa, nani huyo mama? Anko mrefu.
Hadija akasema kwa sauti ya kupoa, amejitolea kila kitu. Tabasamu la Saumu likapanuka taratibu. Mama, au baba amemtuma Anko Mrefu aje kuwa malaika wangu? Anko Mrefu ananipenda sana, anapenda kila kitu kuhusu mimi. Nampenda pia Anko Mrefu. Hadija alijikuta akicheka kwa machozi, moyo wake ukitawaliwa na ukinzani kati ya ukweli na kumlinda mtoto. Anko Mrefu ni zaidi ya malaika kwako mtoto wangu. Saumu akajikunja kitandani akiamini mama yake anazungumza kwa hisia. Nitamwita baba pia kwa sababu anashika nafasi kubwa maishani mwangu. Hadija hakutaka kupasua moyo wake wala kumchanganya. Alimkumbatia na kuendelea kumlilia kimya kimya kisogoni. Ukweli ulikuwa mzito, lakini muda wake ulikuwa bado. Humo wodini usiku ule, mama na mtoto waliungana tena kwa matumaini. Usiku ule ulipita taratibu ndani ya wodi ya watoto, ukiacha sauti ndogo za mashine zikipiga bipu kwa taratibu na pumzi nyepesi za Saumu zikikata giza la sauti. Hadija hakulala hata sekunde moja. Alikaa pembeni ya kitanda cha mwanawe, mara nyingine akimshika mkono, mara nyingine akimtizama usoni kuhakiki kuwa usingizi wake ni wa amani. Alipofungua macho baada ya usingizi mwepesi, mwanga wa alfajiri ulikuwa tayari umeanza kupenya madirishani. Alijikuta akimcheki binti yake kwa upole na kwa moyo wa shukrani. Asante Mungu. Ilipofika saa 2 asubuhi, mlango ulifunguliwa kwa taratibu. Kwanza aliingia Omari, mrefu mwenye macho yaliyokosa usingizi, lakini yaliyojaa matumaini. Alipomwona Hadija, alimnyenyekea kichwa kwa upole kabla hajafanya hatua nyingine. Nyuma yake aliingia Bi Omkari, mama yake, akiwa kabeba kikapu kidogo cha maua na chupa ya juisi. Uso wake ulijaa furaha ngumu kuficha, kana kwamba alikuwa amengoja siku hii kwa miaka mingi. Mtoto wetu yupo wapi? Aliuliza kwa sauti iliyojaa matumaini mazito. Hadija alitabasamu, nikamwambia amelala, lakini hali yake ni nzuri sana mama. Bi Omkari hakuweza kukaa mbali. Alitembea kimya kimya hadi pembeni ya kitanda cha Saumu. Alipomwona binti yule mdogo mwenye uso mweupe uliojaa utulivu, aliweka kikapu pembeni na kumgusa shavuni kwa upole mno, kana kwamba anagusa kitu adimu kisichoweza kurudishwa duniani. Subhanallah, jamani, mtoto mzuri namna hii, alizungumza huku akibusu paji la Saumu mara mbili mfululizo, kana kwamba hajawahi kumuona. Mjukuu wangu, mjukuu wangu mzuri. Omari aligeuka upande akifuta machozi yake kwa haraka kabla Hadija hajayaona. Lakini Hadija alishuhudia kila kitu. Mapenzi yalikuwa akimshinda mwanaume huyo, asingeyaficha tena. Baada ya muda mchache, Saumu alianza kusogea polepole, macho yake yakifunguka taratibu, kana kwamba anaamka kutoka usingizi mrefu wa ndoto ndefu. Hadija alikurupuka na kumshika mkono. Mwanangu, umeamka? Bi Omkari alijikuta akipiga kelele ndogo ya furaha. Alhamdulillah. Saumu alitabasamu kwa aibu, macho yake yakizunguka kuwatizama wageni wake. Habari za asubuhi, alisema kwa sauti dhaifu lakini yenye furaha. Habari za asubuhi malaika, Bi Omkari alijibu haraka, akimbusu tena kwenye shavu. Nimekuletea maua haya, ni kwa ajili ya mtoto jasiri kama wewe. Saumu alicheka kidogo, tabasamu dogo likikaa usoni mwake kama maua yanayochipua baada ya mvua. Kisha aligeuza shingo yake kumtizama Omari. Anko Mrefu, alitanguliza kwa sauti ya upole sana na shukrani. Asante kwa kunisaidia jana. Mama ameniambia umenitibia. Omari alimtizama kwa sekunde chache. Hakutabasamu, hakutikisa kichwa. Alijipanga, alitamani kuanza safari mpya bila uongo. Anko? Hapana. Alitikisa kichwa taratibu. Akaambia niite baba. Saumu alishtuka kana kwamba amepigwa na umeme mdogo shavuni, macho yake yakimgeukia Hadija kwa haraka. Mama, baba, kama baba kweli au ananitania? Hadija alishusha pumzi ndefu akimwangalia mtoto wake kwa upendo na huruma. Ndiyo mpenzi wangu, ni serious, ni kweli yani.
Wakati huo Swaumu alizidi kufungua macho makubwa, uso wake ukibadilika kutoka mshangao kwenda furaha, halafu hofu ndogo, kisha upendo laini sana. Kwa hiyo wewe ni baba yangu? Aliuliza kwa sauti ya kusita iliyojawa na tumaini. Omari akasogea karibu, akasimama pembeni ya kitanda, akainama na kumwekea mkono juu ya kichwa kwa upole sana. Akaambia, ndiyo Swaumu, mimi ni baba yako na nimekuwa nikikusubiri kwa miaka mingi sana. Swaumu alitoa pumzi iliyovunjika vipande, macho yake yakijaa machozi, si ya uchungu bali ya furaha ambayo mtoto mdogo hajui kuificha. Baba, aliita kwa mara ya kwanza, neno hilo likimkatiza pumzi Omari mwenyewe. Omari alishindwa kujizuia, alinamisha kichwa na kumbusu Swaumu kwenye nywele zake. Ndiyo mwanangu, baba yako niko hapa na sitakuacha tena. Bi Omkari aligeuka pembeni akilia kimya kimya, akipiga tasbihi moyoni. Hadija alishika mdomo wake kwa mkono mmoja akijikuta akilia taratibu. Hakuwahi kudhani siku hii ingefika, lakini sasa ilikuwa halisi. Familia ambayo ilipoteana kwa miaka mingi hatimaye ilikuwa inaanza kuungana tena mbele ya macho yao. Baada ya ile hali ya furaha na mazoea mapya ya familia, wodi ya watoto ilijaa utulivu mzuri ambao haukuwa hapo siku mbili zilizopita. Swaumu alilala mgongoni akivuta pumzi za kawaida, huku akimtizama baba yake na mama yake kwa macho yaliyojaa maswali mengi, lakini pia faraja. Omari alichukua ridhaa kutoka kwa daktari na kukaa kitini pembeni ya kitanda cha binti yake. Alikuwa hajatulia, macho yake yalikuwa kwake tu, kama anaogopa kugeuza macho kwake hata sekunde moja angepotea tena. Kisha kwa sauti iliyodhibitiwa, Swaumu akamgeukia Omari. Baba, unanipenda kweli? Aliuliza kwa sauti ya utoto lakini yenye mzigo wa miaka mingi ya upweke. Omari alimwangalia kwa makini, akachukua mkono wake mdogo na kuweka juu ya kifua chake. Hapa, alisema, ndipo nilipokuhifadhi tangu usiku ule uliokuja kwangu kama ndoto. Nimeishi kukutafuta, kukuwaza, kukutamani uonekane tena maishani mwangu. Swali lako halihitaji jibu la maneno, linasikia hapa. Swaumu alitabasamu, akafunika mdomo wake kwa mkono kama anashangazwa na hisia alizohisi ghafla. Hadija alisimama upande mwingine akimtizama mwanae kwa jicho la faraja, na mara nyingi akimwangalia Omari kana kwamba bado haamini mwanaume huyo ambaye alimkumbuka vibaya katika kumbukumbu zake. Sasa anasimama kama mwanga wa maisha ya binti yao. Bi Omkari alisogea upande wa pili wa kitanda, akamkuna mgongo Swaumu kwa upole. Akamwambia, mjukuu wangu, wewe ni baraka ya familia hii. Umetufanya tuungane tena, na kwa hilo tutamshukuru Mungu milele. Swaumu akasema kwa sauti dhaifu lakini yenye furaha, nawapenda sana nyote. Muda mchache baadaye daktari aliingia akiwakuta katika hali ya amani. Alisoma faili lake haraka, akavalia tabasamu la kitaalamu. Swaumu anaendelea vizuri sana, mabadiliko ya damu yamekaa vizuri, mwili wake unajenga nguvu mpya, ila tunahitaji siku kadhaa za uangalizi. Hadija na Omari walipumua kwa pamoja kama watu waliochoka. Sawa daktari, Omari alisema, mimi nitagharamikia kila kitu, hakuna atakayehangaika kwa chochote. Baada ya daktari kutoka, mwanga wa jua uliendelea kupenya kando ya pazia la wodi, ukipiga uso wa Swaumu kama baraka mpya. Baada ya muda, Omari alimgeukia mama yake, akamwambia, mama, twende tukanywe chai kidogo pale nje, alisema kwa upole, akitoa nafasi kidogo kwa Hadija na Swaumu kuwa peke yao. Walipotoka nje, Bi Omkari alishika mkono wa mwanawe. Akamwambia Omari, kama vile sijawahi kukuona ukiwa hivi. Mama, vipi? Alimuuliza akiangalia chini. Ukiwa baba, ukiwa na moyo wa upole kiasi hiki, ukiwa mzima kama hapa, alisema huku akigusa kifua cha mtoto wake mkubwa. Mtoto amefungua sehemu kwako ambayo ilikuwa imekufa tangu siku ya tatizo lako. Omari akasita, akavuta pumzi, akamwambia mama, Swaumu ni zaidi ya mtoto kwangu. Yule ni nafsi yangu. Nimeishi miaka mingi nikijificha, nikihofia kugusana na wanawake, Nikihofia maumivu ya mwili na moyo. Lakini Hadija alikuja bila kupanga, bila kutarajia, akageuza kila kitu. Bi Mkari alitabasamu, macho yalijaa upendo. Mwanangu, leo nimejua kwa nini Mungu hakukutoa ile siku ulizaliwa ukiwa dhaifu na mgonjwa. Alikuwa anakutengenezea kazi hii ya leo, kuwa baba kwa Saumu na mume kwa Hadija. Omari hakujibu, ila alimtizama mama yake kwa macho yaliyokuwa yakijaa shukurani na huzuni ya miaka mingi. Waliporudi ndani, walimkuta Saumu anaongea na Hadija akitabasamu sana. Mama, baba karudi tena, namtaka niletee yule teddy bear mweupe aliyoniahidi. Alizungumza kwa furaha. Hadija alicheka akasema, nitamwambia. Omari akasogea kwa kitabasamu. Nimesikia kila kitu. Teddy bear yupo njiani. Saumu alicheka mpaka akaanza kukohoa kidogo. Omari akamshika mgongo kwa wasiwasi. Pole mwanangu. Nipo salama baba, alijibu na macho makubwa ya kupendeza. Waliendelea kuzungumza, familia ikiwa karibu katika namna ambayo haijawahi kutokea hapo kabla. Dakika zikawa sasa, hatimaye ikafika muda wa kuruhusiwa kupumzika. Bi Mkari alimbusu mjukuu wake na kusema, kesho tutakuja tena mapema mwanangu. Omari akageuka kumwambia Hadija, kama kuna kitu nipigie hata usiku wa manane. Sitolala hadi nihakikishe yuko sawa. Hadija akamtizama Omari kwa jicho la shukrani. Asante Omari kwa kila kitu. Omari akageuka kwenda akaishia kutabasamu na kusema kwa sauti ya chini sana, lakini iliyojaa ahadi, familia yangu haiwezi tena kubaki vipande vipande. Kisha akatoka nje. Nyumba ya Omari siku hiyo haikufanana na siku nyingine yoyote. Mapambo yalining'inia ukutani, taa ndogo za dhahabu zikiangaza njia ya kuingilia, na harufu nzuri ya maua mapya iliyokuwa imetapakaa kote ndani. Siku hii ilikuwa maalumu. Saumu anarudi nyumbani kwa mara ya kwanza baada ya kupona. Gari lilisimama mbele ya jumba, mlango ukafunguliwa na Saumu akashuka mikononi mwa Hadija. Mara tu walipokanyaga mawe ya barabara ya kuingilia, wafanyakazi wa nyumba wakapiga makofi madogo madogo ya furaha wakisogea kumpokea. Bi Mkari alikimbia mbele haraka akimnyanyua mjukuu wake kwa upole, kisha akambusu usoni kote. Kaambia, karibu nyumbani binti wa baba, malkia wa nyumba yangu, akasema huku akigeuza sauti kama anachezesha mtoto. Saumu akacheka kwa nguvu. Bibi, acha kunisukuma sukuma, unanifanya nicheke sana, mimi ni mkubwa. Hadija alisimama pembeni akitizama kwa macho yaliyojaa hisia. Mara ya kwanza tangu azaliwe, Saumu alipokelewa kama mwana mfalme. Walipoingia ndani, Saumu alishika mkono wa Omari kwa nguvu, kama hakuwa tayari kuachana naye. Alipofunguliwa mlango wa chumba alichoandaliwa, alibaki ameduaa tu. Chumba kipya cha kupendeza, rangi za pinki na nyeupe, makabati ya nguo yaliyojaa mavazi mapya, viatu vya watoto vilivyopangwa vizuri, vitanda vya kifahari na toys nyingi ambazo hakuwahi kuota kuziona. Mama! Saumu alipiga kelele akimkimbilia Hadija. Vitu hivi vyote ni vya kwangu. Hadija alitabasamu huku macho yake yakijaa machozi ya furaha. Kaambia, ndiyo mwanangu, hivi vyote ni vyako. Akageuka kumtizama Omar ambaye na yeye alikuwa akiwatizama kwa tabasamu la kujizuia. Bi Mkari akaongeza, hapa ndipo mwanao ataishi maisha aliyoyakosa. Hapa ni mahali pake daima. Hadija akapiga hatua za polepole kuelekea kitanda, akapapasa mashuka laini kama silka ya huruma na kushukuru kwa siri moyoni. Baada ya muda mfupi wa kila mtu kufurahia chumba hicho, Hadija aliangalia saa yake mkononi, kisha akatafuta mkoba wake kimya kimya. Saumu alimwona akijiandaa kutoka na sauti yake ikabadilika ghafla. Mama, unaondoka? Kwa kweli unaondoka? Utaniacha hapa mwenyewe? Hadija aliinama akamshika mabega kwa upole. Kaambia, mpenzi wangu, naenda nyumbani kwanza. Hapa ni kwako wewe. Siwezi kukaa hapa mimi, lakini nitakuja kila siku kukuona. Uso wa Saumu ulianza kubadilika, macho yakijaa wasiwasi. Kwani hapa siwezi kuwa na wewe sasa hivi mama? Kabla Hadija hajajibu, Bi Mkari alikatisha kwa sauti ya kishabiki. Hapana, hii haiwezi kuwa hivi.
Wewe na Omari itabidi mfunge ndoa hasa. Hatutakudharau, tutakukubali kama mama wa mjukuu wangu na mke wa mwanangu. Hadija alishtuka, akageukia wote kwa mshangao. Mimi? Ndoa? Sijajiandaa kabisa mama. Omari akasogea mbele, akamshika mkono taratibu, bila nguvu, bila kumlazimisha. Akamwambia Hadija. Alizungumza kwa sauti ya chini iliyopenya moyoni. Hakuna cha kufikiria sana. Lazima tukamilishe familia yetu. Mimi, wewe na mtoto wetu. Tumepoteza miaka mingi sana. Sitaki kupoteza mwingine hata mmoja. Hadija akashusha pumzi nzito. Omari, acha nipumue, sijakataa, ila siwezi kutoa jibu sasa hivi. Huenda nikahitaji muda. Omari akatabasamu. Kaambia usitumie muda mrefu, nyoyo zetu tayari zimechelewa kukutana. Hadija akamwangalia kwa macho yaliyojaa mchanganyiko wa hofu na mapenzi. Kaambia sawa, nitafikiria. Alipojaribu kuondoka, Omari akasema kwa upole, nipe ruhusa nikupeleke mwenyewe. Hakujitetea, hakupinga. Alikubali kimya kimya. Walitoka nje wakatembea hadi kwenye gari. Saumu akawa anaangalia dirishani huku akisema, mama, usichelewe kurudi. Baba, mlete mama kesho mapema. Omari alitabasamu akimjibu, akamwambia nitafanya zaidi ya hapo. Safari ilikuwa kimya, lakini kimya kilichojaa maneno yasiyoitwa. Hewa ya gari ilikuwa ikiendeshwa mziki mdogo, mwanga wa jioni ukipenya kwenye vioo ukitengeneza mwanga laini juu ya nyuso zao. Walipofika, Omari alizima gari, lakini hakuna alichukua hatua ya kufungua mlango mara moja. Hadija akashusha pumzi ndefu. Asante kwa kila kitu Omari. Hujaokoa tu maisha ya mtoto wetu, bali na yangu. Omari akamgeukia, macho yake yakiwa yanaangaza kana kwamba yalikusanya nuru ya jioni yote. Hadija, siku ulioingia kwenye maisha yangu bila kujua, uliweka alama tofauti. Siku ambayo ulizaa mtoto wangu bila mimi kuwepo, ulinifanya nikukumbuke kwa njia ambayo siwezi kuieleza. Hadija akageuza kichwa pembeni, macho yake yakilengwa lengwa na machozi. Haya mambo yamenikumba ghafla, Omari, sijui hata pa kuanzia. Omari akasogea kidogo, akafunika macho yake juu yake. Saumu anatupenda sisi wawili, na moyo wangu tayari umekuchagua kabla hata sijakufahamu. Hadija macho yakamtoka machozi, sio ya huzuni, bali ya mchanganyiko wa shukrani na hofu. Naogopa, alizungumza kwa sauti ya chini. Naogopa sana kupenda tena. Naogopa familia. Naogopa kurudia makosa ya nyuma. Omari akamshika mkono kwa utulivu. Kaambia, ukiniogopa mimi, basi unajisahau. Mimi ni sehemu yako tangu zamani, hata kabla hatujaongea. Walitizamana kwa sekunde chache, sekunde nzito na tamu. Kisha akamfungulia mlango, akamsindikiza hadi mlangoni kwake. Hadija aligeuka kabla hajaingia ndani. Kaambia, lala salama Omari. Omari akajibu kwa sauti tulivu lakini thabiti, lala salama pia mke wangu mtarajiwa. Hadija alishtuka, akashusha macho huku tabasamu dogo likijitokeza bila ya kutegemea. Akaingia ndani huku moyo ukipiga kwa kasi isiyo ya kawaida, na mlango ukafunga polepole nyuma yake. Omari alitembea taratibu akiwa kama mtu anayesubiri kitu fulani kwa hamu sana. Aligeuka nyuma kuona kama Hadija atafungua mlango kumtizama, lakini haikuwa hivyo. Alipofika kwenye gari, akachukua simu yake akajiandaa kumpigia Roja. Ila kabla hajafanya hivyo, kuna ujumbe uliingia kwenye simu yake. Samahani anko mrefu wa mwanangu, unadhani ni rahisi mwanamke kama mimi kukataa ombi la kuwa mke wako? Nakupenda sana tangu mwanzo, nipo tayari kuwa mke wako, ila kwa sharti lazima uje kesho, maana kwa sasa sina ujasiri wa kukutizama machoni. Omari alihisi kama hajasoma vizuri huo ujumbe. Ilibidi arudie tena kusoma. Alianza upya kuusoma na kujikuta anatabasamu kama mwenda wazimu. Alitii sharti la Hadija na kuondoka zake. Alipofika nyumbani hakupoteza muda, akaambia binti yake uhalisia. Saumu pamoja na mamake Bi Omkari walifurahi sana kuona Hadija amemkubali Omari. Kesho asubuhi twendeni pamoja kwa mamangu. Lazima nikamwandae ili aje kuwa mke wa babangu. Aliongea Saumu, bibi yake akacheka sana. Kesho yake asubuhi alifunga safari hadi nyumbani kwa Hadija. Walipofika alimkuta Hadija akiwa ameandaa kiamsha kinywa cha kutosha kwa sababu alijua watakuja tu. Saumu alimuuliza, "Mama, umeandaa vitu vingi sana, utadhani unalisha mtaa?" Omar akamwambia, siamini kama unaongea hivi. Hadija akajibu, hapo ni cha mtoto jamani, Saumu anaongea sana. Labda kwa sababu kakulia Uswahilini. Omari akamwambia, sasa kifuatacho hapo ni nini? Mke wangu. Bado sija mke wako mpaka tufunge ndoa. Kuhusu hilo ondoa shaka, tumemwacha bibi nyumbani akishughulikia kila kitu. Mama, bado wewe tu kukubali kuwa mke wa baba. Hadija alitabasamu akasema, lakini bado baba yako hajatoa mahari. Saumu hakuelewa. Kwani mahari ni nini mama? Ah, mke wangu, kweli utanidai mahari? Omari akamuuliza. Hadija akajibu, mimi sio kuku, lazima unitolee mahari ndio unioe. Omari alitabasamu akasema, sawa, unataka kiasi gani? Kiasi kingi, ingependeza zaidi angepokea babangu, lakini kwa bahati mbaya yupo jela. Sasa fanya hivi, fanya kumtoa babangu jela na umweke sehemu salama ambapo utamzuia kufanya kazi yote ile, maana yule hachelewi kucheza kamari na kuingia madeni mapya. Nitakuwa namhudumia kadri ya uwezo wangu. Omar akamwambia, sawa, hili halina shida, nitashughulikia kila kitu kabla ya ndoa yetu. Ila Hadija, kwa kweli asante sana. Omar alimkumbatia kwa nguvu Hadija. Nina furaha sana kwa sababu hatimaye kabla sijamaliza siku zilizobaki maishani mwangu nimekutana na mwanamke wangu mzuri kama wewe, na pia umenizalia mtoto. Nipo allergic sana na wanawake wote, halafu nipo addicted kwako. Sasa kwa nini ulijificha maishani mwangu? Hadija alitabasamu akamwambia, ni afadhali una allergy kwa wanawake wote kasoro mimi. Hapo nina imani kwamba mume wangu ni wangu peke yangu. Sina nguvu za kupambana na kina Morio mimi. Omari alicheka akasema, Morio yupo sehemu salama, anafunzwa adabu kwa kosa lake. Hadija alishtuka akamwambia, natumai hujamfanya kitu kibaya. Akamwambia, hapana, ni salama na anastahili. Sawa mke wangu kipenzi. Omari aliongea kisha akampapasa shavu lake na kujiandaa kumbusu. Wakati anataka kumbusu Saumu alikohoa kidogo, mbea huyu naye. Jamani, subirini nitoke nje, kuna mtoto hapa, alisema huku akikimbia nje. Omari na Hadija walitizamana wakaishia kucheka tu kwa aibu. Jamani, huu ndio mwisho wa simulizi yetu ya Addicted to Me. Mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi nyingine, lakini pia hapo kesho tutaendelea na simulizi yetu ya Habibi. Hope umenipata. Jamani, niseme asante sana kwa uvumilivu wako ambao umeuonyesha, lakini nakuahidi hapo kesho tunaendelea na simulizi yetu ya Habibi. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Lakini kama bado hujawa chama langu, bonyeza neno limeandikwa subscribe, lakini pia usahau kubonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa umetisha sana sana sana. Love you.